Hapa ndo kwa Fahad. Tumemkuta?
Kwa sasa hivi nahisi ametoka ila hii ndo mida yake. So karibuni.
Okay. Sasa unasemaje, tumsubiri au? Tumsubiri.
Okay, karibuni basi.
Asante.
Karibuni.
Asante. Ahsant. Asante. Shukran dada.
Tunajisikia karibu.
Shukran.
Na wema kwa mume wake. Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Reina! Reina!
Naam.
Reina mdogo wangu, mbona hicho kitoweo kingi?
Kwani dada wewe wageni nje hujawaona?
Wageni? Wageni gani? Reina, nimeondoka asubuhi nakumbuka nimekwambia vizuri kwamba hapo tumia kipande kimoja tu. Leo umeenda kuchukua vipande viwili kwa sababu gani? Wewe mdogo wangu una akili timamu kweli? Wageni na bajeti zangu mimi za ndani za usana nini? Mtume! Na juisi ukawafanyia jagi zima mdogo wangu.
Sasa kwani kutengeneza juisi kuna shida gani?
Reina, nyumba si yako. Nitakachokisema mimi nataka hicho hicho kifuatishwe. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Umenisikia? We mdogo wangu, lakini utantiribua kuna kuendelea mbele. Sasa hao wageni hao nakwambia naenda kuwakomesha, subiri. Wao wajifanya wageni kutwa vibandani kwa watu, wasotulia kwao. Wageni wageni, wageni kitu gani? Basi nitaonesha leo. Wao si wageni hatulii kwao, subiri.
Ha?
Nataka niandae kitabu cha haya maajabu yanayonifanya, yani yanayofanywa na yule wangu Habibu, yani kuhusu na yale yanayonisibu yani nyumbani kwangu. Umeona eh? Lakini hichi kitabu hichi atakisoma nani? Na atakayekisoma atapata faida gani? Kwani hivi unavyoona atapata faida gani? Au atakichukua nyani kukipeleka mtini? Hivi haya nayo yawaza yanaingia akilini? Haya nayowaza yanaingia akilini? Basi enyi mliokuwa katika ndoa zenu, msiharibu tena, msiharibu majumba yenu, msidanganyike wala msidanganywe, yani kwa zile gari auto na zile menyu. Msikubali yani aingie nyoka kati yenu. Nyoka yani aingie kati yenu, msikubali aingie nyoka.
Salamu kwanza basi. Ovyo.
Alhamdulillah.
Dada,
Niambie Rena mdogo wangu.
yaani unajua toka nimekuja uko busy sana, sipate hata muda kuongea na wewe. Na ukiangalia mwenyewe kuna jambo langu nimekuja nalo.
Rena mdogo wangu. Yaani kukurupuka na kukurupuka tu unakuja na ngonjera zako. Kweli mdogo wangu? Utakuwa na gubu kama la shemeji yako sio eh?
Sasa ngonjera gani tena? Jambo lenyewe hujalisikia.
Kabla ya yote mdogo wangu, naomba kanichukue ile juisi yangu. Nimeitia kwenye chupa makusudi upate kupata baridi haraka.
Umeanza tena.
Reina, nenda basi mdogo wangu. Nakupendea hapo tu.
Unisikilize.
Sasa Reina mdogo wangu, kweli juisi ninywe hivi unataka?
Nini tena?
Kanichukulie na glasi. Ehe, kaa kwanza chini nishikilie nipate kuitia.
Wewe dada na wewe kwa starehe.
Ah, mdogo wangu sasa hivi raha jipe mwenyewe. Subiri kupewa utakufa siku so zako. Asante.
Sasa unisikilize sasa.
Aya.
Nini tena?
Mdogo wangu. Kama unavyojua dadako, kama sina simu najisi kama ninaumwa naumwa vile. Kwa hisani yako mdogo wangu nakuomba. Na hii simu iko chumbani, kanichukulie kabisa simu yangu. Hapo tu ndo unaponikosha mia, huna tabu. Asante.
Ndio utulie basi unisikilize.
Yeah. MB zimeniishia. Hivi ninavyokuambia, siwezi kutuma message, kuangalia status, wala kuingia YouTube. Usifanye chochote. Kwa cha msingi hapa, pochi yangu jana nilivyorudi usiku na nimeweka kule jikoni. Kanichukulie, alafu kanichukulie vocha nje.
Kwa nitoke hapa mpaka dukani tena.
Sasa Rina mdogo wangu, nisipokutuma unategemea nitamtuma nani? Eh?
Dada, sioni.
Oh! Angalia vizuri na uhakika iko kwa jikoni.
Hamna.
Reina.
Haipo.
Haya, subiri huko huko nakuja.
Njoo angalia mwenyewe.
Reina jamani. Pochi si hiyo hapo hiyo. Haya, naomba niletee basi kule. Reina mdogo wangu, kachukulie kwanza vocha ya shilingi 1000. Alafu ukirudi mdogo wangu, mimi na wewe tena. Cheka basi kidogo. Reina, shika basi mdogo. Nichukulie vocha, alafu ukirudi tunazungumza.
Ndiye dada wewe ni msumbufu.
Sasa mdogo wangu, nimekuomba mara moja, nenda kanichukulia hiyo vocha, alafu ukirudi utaendelea kuzungumza. Sasa mdogo wangu, nisipokutuma nataka nikamtume nani?
Ungetia kwa kwenye simu.
Sina, ndio maana nikakutuma.
Hausumbue.
Ipo changu ipeleke kabisa kule kule jikoni. Reina! Ipeleke kule jikoni au niwekee chumbani. Niwekee tu chumbani alafu nichukulie hiyo vocha uje nayo.
Jamani, yani siku hizi kila nikisema sasa leo naenda kwa mke wangu kiume, yani nionekane mimi simba wa Yuda, yani nionekane mimi kidume, kwamba nasema leo nakwenda kumwacha mke wangu, lakini nikifika kule yani naona nakuwa niko mduchu mduchu. Sasa sijui kaniroga yule mwanamke. Sasa yani sijui nifanyeje ili mimi nikifika pale niwe dume kabisa, nimwambie kuanzia leo nimekuacha talaka 3, na kama kuna uwezekano talaka mpaka bibi yako, mama yako, shangazi yako na marehemu.
Ina maana unataka uweze kumwacha mkeo?
Ehe.
Wewe mvutie bangi.
Eh?
Vuta bangi. Alafu ukienda kule utakuwa zimepanda kichwani, wewe unaweza kutamka lolote. Au vipi bro?
Kitu ambacho umemshauri kitu kizuri sana, yaani nimekuona mtu wa maana sana leo, kwa sababu unapovuta bangi, yani unajikuta unafanya maamuzi yako yale ya kiume ambayo unayotegemea, yani bila kufikiria. Yani ni wazo zuri, ni jambo zuri sana, yani hongera, hongera sana.
Kwani bro umeacha kuvuta bangi? Umpatie, umtafutie kitu.
Sema nimpe bangi. Mimi ninapokwenda natembea nayo kwa sababu ndio maisha yangu na navuta bangi wakati wowote. Nayo mfukoni hapa, vipi nimpe? Kitu kutoka South Africa. Kimepanda ndege hichi basi. Matakataka ya huku Bongo hayana maana, hayana faida. Ukivuta dakika 3 steam zimetoka. Mna kitu chenyewe chenyewe kabisa.
Kitu cha maana.
Hebu test kidogo. Yaani hichi kitu safi sana. Hichi kitu safi sana.
Huyu hajazoea kuvuta bangi, sasa utakumvutisha bangi wewe mwenyewe.
Yaani ili maamuzi yake yawe sahihi lazima agonge hichi kitu. Hichi ukikigonga tu leo unaenda kufanya maamuzi ya kiume. Hichi ndo unakuwa mwanaume wa maana, mwanaume wa shoka.
Alafu mimi nilijua ushaacha kuvuta bangi mdogo wangu, kumbe bado unavuta tu. Sio mambo mazuri hayo.
Mimi kwa amna bangi, nyinyi mnazungumza ni kitu kibaya, lakini unapovuta unajikuta una akili zako zinasoma vizuri Yaani sana.
Yaani hiyo umemnusisha tu tayari. Je, wewe unavuta?
Mbona kawaida? Kwani hajawahi kuvuta hata siku moja?
Wewe ushawahi kuvuta bangi kwani?
Alafu nasikia ukivuta bangi unaweza ukamtukana mama yako, baba yako mbele ya wazazi wako.
Hiyo bangi ishafanya kazi. Kwa hali hiyo kumtukana baba yako, mama yako mbele ya wazazi wako ndio nini sasa?
Mbele ya wazazi wako.
Dada, vocha hakuna.
Alo. Hamna vocha.
Ndio.
Duka hili la mwanzo hapo umeenda hamna vocha.
Hakuna.
Lile lingine umeenda?
Pia hamna.
Sijafahamu. Hamna, pamefungwa, hamna, zimeisha. Sijakufahamu vizuri. Umeenda duka lipi?
Nimeenda duka la mwanzo pia la mbele wamefunga.
Basi sungine japo kuvuka barabara kule ule mtaa mwingine.
Too much. Yaani kiukweli mimi nishachoka. Nikwambie tu in short siendi.
Rena, mimi dadako ananiambia nakuchosha kwa ninapokuagiza.
Ah, siendi bwana. Yaani wewe kuja jana tu leo mara lete hiki sijui nini sijui nini. Ah, wewe huchoki kutuma, yaani umekaa tu kama umegongelea msumari. Huchoki wewe eh? Kusumbua wengine tu, mara unitume hiki mara hiki mara mimi pia nachoka.
Wewe huyo.
Kama kweli mhindi akasome.
Rena mdogo wangu kunyambia mimi hivyo wewe. We mtoto wa juzi wewe kunyambia mimi hivyo wewe. Nilochezea makojo na mavi yake mpaka vidole vyangu vimekaa hivi kama nimetambaliwa na mafunza. Leo ninakutuma unaniambia vipi?
Nakwambia hivi wewe kama hapo huwezi kunyanyuka. Mimi sitaki kusumbuliwa.
Rena, shika adabu yako.
Siendi, nishakwambia hivi siendi.
Rena mdogo wangu.
Mara maji sijui kitu gani sijui simu sijui siendi. Kumbe ndo maana. Nilisikia tu kwa majirani. Ndio maana ukipata mfanyakazi.
Koma mtoto. Tena koma ukomae. Mi so size yako, nishakwambia tangu mwanzo Rena. Unajifanya jeuri wewe siku hizi eh?
Bwana mimi usinijazie maneno. Elako hiyo hapo siendi na sitaki kusumbuliwa. Naenda kulala.
Pumbavu moja.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu ukae.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante za hapa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima?
Msema sijui wewe utoka.
Mimi mzima nashukuru alhamdulillah. Shogangu mie sijaja kwa ubaya. Usinifikirie vibaya kuja kwangu hapa.
Uje kwa ubaya, uje kwa wema. Mimi niko tayari kupokea lolote tu, wala usijali.
Basi sawa. Kwanza Shemu yupo?
Kahawa hiyo. Hayupo.
Shoga yangu, sijaja kwa ubaya.
Mimi niko tayari kupokea lolote tu, wala usijali.
Basi sawa. Yaani kuja kwangu hapa nimekuja kukuomba samahani kwa yote yalotokea. Ndio ujio wangu huu wa leo. Nimekuja kuomba samahani. Yalopita yashapita. Usifikirie kama mimi ndo nimekuja yani kama vile zamani. Sina mambo hayo tena.
Haya, hakuna tabu katika hilo, wala hata usijali. Mume wangu, leo kuna kitu kimenishangaza. Tumepata mgeni hapa leo. Mgeni amekuja.
Atokea wapi? Sasa kweli jamani.
Jambo la mgeni halijanishangaza, ila huyo mgeni mwenyewe ndo kanishangaza.
Mgeni gani huyo?
Mgeni Aisha.
Aisha gani?
Mume wangu na wewe unasahau. Si Aisha yule rafiki yake da Salma?
Salma huyu mke wangu?
Ndiyo Salma mke wako. Si ana rafiki yake yule anaitwa Aisha.
Ndiyo.
Anapenda kuvaa miwani yule, macho yake.
Alafu simpendi yule.
Mume wangu sasa umpendi kiasi hicho kweli?
Tabia
Lakini unajua kafuata nini hapa? Kaja kuomba msamaha. Kwani vipi mume wangu, kwani kuna ubaya mtu ukajua kosa lake? Si unajua sisi binadamu hatujakamilika. Inawezekana kakaa huko kajifikiria, ndio maana akaja.
Hivi mke wangu unavyomuona yule unafikiri kaje kweli kwamba samahani hapa?
Kwa alivyokuja, alivyokuwa anaongea, yaani kweli kabisa akaja kuomba radhi.
Mimi sikufichi mke wangu, yule dada wenyewe wanasema amenikalia kushoto.
Lakini mbona hana hivyo? Yaani kaja hapa moyo safi kabisa, hana shida.
Kwa hiyo na wewe umemsamehe au?
Sasa kama kajifikiria huko mwenyewe ameona kosa lake, katoka huko alikotoka mpaka hapa, mume wangu kaja kabisa kuomba radhi. Nimemsamehe. Una hofu tu mume wangu, lakini wala hana tabu yule. Kama mpaka amekuja hapa, basi kweli amedhamiria.
Lakini sio kuna jambo mke wangu.
Sidhani hamna kitu kama hicho bwana. Asingekuja hapa.
Haya. Nasema wenyewe yangu macho. Macho.
Lakini kama halijakufurahisha hili jambo.
Hapana, hapana. Hapana.
Shemeji, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo?
Yaani nyumbani sasa hivi hali mbaya. Halafu ukiangalia ni kipindi cha kulima. So nilikuwa naomba kama utakuwa una pesa kidogo unipe nikawapatie wakulima wapate kutulimia.
Unaweza ikafikia labda kiasi gani cha fedha ambacho unaweza kutumia katika hayo makulima unayokusudia?
Kwa makadirio kama 150,000 hivi itakuwa inatosha.
Wenyewe wanasema umepata. Yaani umepata kabisa, bado kupokea tu. Umesikia?
Asante shemeji.
Umepata bado kupokea. Kwa hiyo kwa hilo, kwa uwezo wake Mungu umeshafanikiwa.
Asante shemeji. Halafu nilikuwa nataka nikuulize swali moja tu, lakini swali lenyewe la kizushi.
Na wewe kwa maswali yako, maswali kizushi zushi unayapenda mwenyewe. Niulize.
Hivi humu ndani sasa hivi mnaishije na dada?
Tunaishi maisha ambayo mazuri kabisa. Yaani kama ya mke na mume yanavyotakikana vizuri tena kwa raha zote. Kwani wewe unaona kuna mbadiliko wote?
Yaani namuona dada kabadilika. Sio Salma yule wa zamani namjua mimi. Au unaonaje?
Mimi ninachokiona hapa, inaonekana wewe sasa hivi umekuwa tu fikra zile ambazo ulizokuwa nazo zamani na sasa hivi tofauti, na muono wako wa zamani sasa hivi tofauti, lakini muono wako unaoona sasa hivi yani sio hivyo. Tunaishi vizuri tu, dadako bado yuko vizuri, Na kila kitu. Isipokuwa kuna kitu.
Kitu gani?
Kuna maneno nataka tuzungumze mimi na wewe. Lakini maneno haya tusizungumze hapa. Twende mbali na hapa. Mathalan unapata sehemu ya beach hivi, au unapata hoteli fulani hivi, tunaenda itakuwa vizuri sana. Tena sana. Kwa hiyo ndio tupate sehemu kama hiyo, eh? Hoteli iliyokuwa nzuri au beach, tunaenda kufanya vitu
Sawa.
Toka. Reina, nimesema toka. Nilikuomba unyanyuke
ili ukae na wewe.
ili ukae na wewe. Au sasa hivi ndio mwanamke unafanya una mahaba upate kumkaribisha hiyo chai yako. Wewe si umeniacha ndani mimi, kwani usingeniita tukaja kunywa chai wote? Au sio wewe Fahad? So wewe ulioniacha ndani atakusema mke wangu twende tukanywe chai. Umekuja zako hapa na Reina mnakaa mnakunywa chai. Unamtaka na yule au? Muoe basi. Changaishe mtu na mdogo wake uone kitakachokukuta. Shemeji, shemeji, mwisho unazima taa. Unatizama. Ukweli unauma au? Naona leo umekaa domo zege. Na mtu akemboka unafikia na kuwa nalo la kujibu, hana mume wangu hana. Fahad, Fahad mume wangu punguza. Nakwambia tena punguza. Kipo unachonitafuta. Naona ninakupigia simu hupatikani. La kwanza. La pili, ilikuwaje siku ile pale ukaondoka bila kuniambia?
Shoga yangu, simu yangu mimi mbovu. Na siku ile pale nimeondoka nilivyoona ushaanza tafulani na shemeji. Kama bora nifanyaje niondoke.
Tafrani zangu na shemeji yako zinakuhusu nini? Kama ingekuwa ndio hivyo basi usingenituma kile kijora nikaenda kukufuatia. Upo shoga yangu, sipendi habari za kuhangaishana.
Shoga yangu hayanihusu. Lakini sasa ulikopo unataka mimi niendelee kukaa pale mpaka saa ngapi?
Basi pale pale ungeniambia, sio umenihangaisha mimi kwenda kufuata kijora alafu unaondoka.
Haya shoga yangu, yalopita yashapita. Cha msingi leo ndo nimekuja kuchukua hicho kijora, kanichukulia uniletee.
Kwa kuchukulia kijora, shampa shemeji yangu.
Yamekuwa hayo makubwa. Sasa kijora changu mimi ukampee kinamfaa kile.
Sitaki mahojiano mengi. Tena leo ninavyokuambia, nimeamka ninajisikia tafrani, kwa tusichenguane kabisa. Na hasira hapa nilipo.
Yaani jinsi ilivyo natamani mtu yani hata ugomvi sio wangu nipate kuvaa. Shoga yangu yani hapa mtu akifanya kacha nishamaliza. Yaani natamani hata niue.
Hasa hizo hasira unaniletea mpaka mie tena shoga yangu. Maana hizo hasira sizijui hapo hasira zimekujaje. Mimi nimekuja tu kwa salama na amani. Unaniletea hasira mie tena. Basi mazali una hasira. Mimi sina cha ukaaji hapa tena. Cha msingi ni kuache tu wewe uendelee na mambo yako na mimi niondoke na safari yangu.
Shoga yangu, kwa vile ushakuja mpaka hapa, nisindikize hiyo safari yangu.
Safari gani tena?
Tusiulizane ovyo. Wewe nimekwambia nisindikize safari yangu.
Haya twende.
Ushoa haraka.
Mjue kwa hiyo pesa mliotajiwa, nyinyi mngeenda tu kumuomba Mungu. Si mnajua mishahara yenyewe siku hizi na unajua maisha yalivyokuwa. Mimi naona nyinyi kaanzeni kumuomba Mungu. Kila mtakavyokuwa mnafanya kazi huko mbele mnaweza mkaomba ili mzidishiwe pesa hiyo. Kwa ushauri wangu iwe hivyo. Mke wangu, nadhani simu itakuwa sijui nimeiweka juu ya meza au sijui nimeiweka kule jikoni. Hebu kanichukulie.
Aya, sawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam, vipi hali yako?
Wema.
Nasikia kiu hapa, nimechoka leo, niko tafra. Ngoja kwanza niombe maji humo.
Shoga yangu. Pale pana mfereji, ukienda kwa huku kuna duka. Maji yake matamu. Wewe tuanze tu dukani.
Nani anywe maji ya mferejini? Mie sinywi maji ya mferejini ndugu yangu.
Kwa kuwa
Siwezi kunywa maji ya mferejini.
leo ndo utakunywa.
Nataka nikaunge humo, utakuwa labda maji yao unachemsha mazuri, labda nikachukua.
Shoga yangu, tuenze tu dukani. Sasa unataka ukagonge humu ndani?
Kule kwanza siendi, saizi nimechoka. Ndio maana nataka wepesi wa kugonga humu nipate kupewa hayo maji, ninywe nipumzike hapa.
Hemu nisikize kwanza. Tuenze tu dukani.
Nimechoka, nishakwambia kule mbali.
Sasa ndo utapata kuchangamsha mwili.
Sasa kuchangamsha mwili, nishachangamsha tangu ninapotoka.
Kwani